Hakika tunaendelea kufaharika na maonyesho ya awamu ama mara 49 kimataifa ya kibiashara maarufu kama Saba Saba. Hii ni Ndalini Media, mimi ni Idi Nonga. Kati ya mabanda mengi ambayo yapo hapa kwenye viwanja hivi vya Saba Saba, basi ni banda la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi maarufu kama VETA, ambapo mimi na wewe tunafahamu hivyo. Na hapa ambapo nilipo, nipo kwenye banda la uendelezaji ujuzi kwa makundi maalum, na nipo na mtaalamu wangu hapa, fundi kabisa Riziki Stefano Ndumba. Bwana, nimekuingilia kwenye shughuli zako hapa.
Karibu.
Naona unashona hili ni shati hili eh?
Naam.
Hili ni shati na hapa lipo kwenye hatua gani?
Hapa lipo katika hatua ya mwisho. Ili nimalizie mteja aje achukue.
Achukue.
Ndio.
Vipi unazungumziaje haya maonyesho 49 ya Saba Saba kwa mwaka huu wa mwaka 2025 kwa upande wako?
Kwanza nilipenda nijitambulishe.
Ndio.
Naitwa Riziki Stefano Ndumba, ni muhitimu wa mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na VETA nikitokea VETA Songea. Wakati naanza elimu yangu ya ufundi ndani ya chuo changu cha VETA Songea nilikuwa sina ujuzi wowote, lakini baada ya kufika VETA nilipokelewa vizuri na uongozi mzima wa chuo na nilipewa ushirikiano uliokuwa mzuri na hatimaye nimefika kumaliza elimu yangu ya ngazi ya pili tayari nikiwa fundi ambaye ninaaminika na jamii. Lengo na dhumuni ni pia la kuja hapa katika maonyesho haya 49 ya Saba Saba ni pia kuidhihirishia jamii kwamba hata sisi watu wenye mahitaji maalum tuna uwezo wa kufanya kazi kama jinsi wanavyoweza kufanya kazi watu wengine. Nimefika hapa, miongoni mwa vitu nilivyojifunza ni vingi. Kikubwa nimeongeza confidence ya kujiamini kwamba hata na mimi pia na uwezo wa kufanya kazi kama watu wengine wanavyoweza kufanya, na pia leo yetu ni kuiasa jamii kwamba hata mtu mwenye mahitaji maalum ana uwezo wa kufanya jambo, bali tusimfiche ndani, bali tumpe fursa na yeye aweze kutambulika mbele ya jamii, apate ujuzi ambao utakaoweza kumwendeshea maisha yake.
Swali la kichokozi kidogo, kwa nini umechagua kuwa fundi nguo wakati kuna fani nyingi sana duniani?
Fani hii nilipenda kwa kuwa ni fani ambayo inamgusa kila mtu. Na ni fani ambayo ni endelevu kwa upande wangu. Hakuna mtu ambaye utakamuona hayupo bila nguo, kila mtu lazima avae.
Bwana.
Na
Tutakushangaa kama hujavaa nguo bwana, huyu vipi bwana?
huyu bwana vipi, ndio jambo ambalo linalonifanya nipende hii fani.
Imekuwaje huyu?
Naam, na ni fani nzuri ambayo inaendesha maisha yangu.
Na vipi, una mpango sasa wa ukiwa ushamaliza mafunzo yako kuwa na kiwanda, kuwa na kitu chochote hiki ambacho nakisomea hapa VETA?
Ndio, mpango upo na mpango pia kufungua workshop yangu na ni mwisho wa siku nije na kiwanda changu. Huo mpango upo na Mungu akijalia nitafanya hivyo.
Na wateja wapi ambao unawapokea kwa wingi, upande wa kina mama ama upande wa kina baba?
Wapo 50 kwa 50. Baba na mama wote wanajumuika sana kuja kwenye support kwa kile ambacho ninachofanya. Na yule ambaye ninayemrekebishia anaenda kumtangazia na mwenzake kwamba bwana, kuna fundi yupo pale, peleka nguo yako itakuwa vizuri. Na huyu anafika na pia yeye anaenda kumtangazia pia kazi kwa mtu mwingine.
Na nguo za aina gani ambazo wengi wanazipendelea? Mfano mimi kitu ambacho nakipenda hapa unashona ile shati, mimi yani naona kama hata mimi ndio nimelihitaji ile.
Ndio.
Nguo za aina gani watu wanapenda sana kutoa oda?
Watu wa oda wanapenda sana nguo hizi kama za kiume. Mwanaume anapenda nguo za kiume na mwanamke pia anapenda nguo za kike. Naam.
Shati kama hili unachukua muda gani kulimaliza?
Shati kama hili ndani ya masaa tu kama matatu na kuwa nimeshamaliza.
Wewe sio ule fundi ukija na sasa inabidi yani wewe wa uhakika kabisa.
Sio yule fundi anayesema bado vifungo tu.
Hapo ukija huoni chochote. Wewe sio fundi huyo Riziki.
Sio fundi Michael.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa. Kuna wengi ambao tunapita mabarabarani tunawaona huko, na wewe umesema mimi sio aina ya watu hao. Hao unawaambia nini?
Au mimi nawaambia kama fursa ipo ya wao kusoma na kujitegemea, ni bora wakasome kuliko kukaa vile barabarani na wakiwa na jua na mwisho wa siku upate chochote. Kwa sababu kile kitu anakifanya sasa hivi aliyakuwa ana nguvu ya kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, lakini itafikia hatua hata ule uwezo kutoka hiyo sehemu na kwenda barabarani hatakuwa nao. Lakini ukiwa na fani yako ukikaa sehemu fulani na ukishajitangaza watu watakufuata wao pale. Naam.
Na mimi kabla ya kuondoka hapa inabidi niache oda yangu.
Sasa una wateja wengi au wateja wengi hawapo?
Asante sana.
Kama unavyosema, sio kwa fundi Michael nataka niache oda Riziki kabla kuondoka mimi hapa. Kwa hiyo unaruhusu niache oda.
Unakuruhusu uache oda.
Sasa mimi nitahitaji suruali ya kitambaa nyeusi.
Naam. Ndio. Okay.
Kwa hiyo siwezi wakanipima haraka haraka hapa suruali hapa, nipime shehe wangu.
Ndio, ndaweza kupima. Okay, asante.
Sawa. Baada ya kutoka kwa Riziki Stefano Ndumba ambapo pale nimeacha oda yangu ya suruali, bado nipo hapa kwenye banda la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa maana ya VETA, lakini hawa ambao nazungumza nao wapo kwenye uendelezaji wa ujuzi wa makundi maalum, kwa maana nipo kwenye banda hilo. Nipo na mwenyeji wangu hapa Joseph Joakim Mtei ambaye yeye huyu ni mwanafunzi wa uchoraji wa ramani za majengo kama ambavyo unamuona akiendelea na shughuli zake hapa. Nimekuvamia bwana Joseph.
Ndio.
Nimekukatisha na shughuli zako hapa.
Sawa.
Bwana, vipi kwanza unazungumziaje mafunzo haya, maonyesho haya Sabasaba na wewe mwenyewe binafsi kwenye huu ushiriki wako hapa?
Kuhusu maonyesho ya Sabasaba, ninachozungumzia ni kwamba kwanza napenda kushukuru kwa nyie kunitembelea kwa.
Sawa sawa.
Cha pili, napenda kuwasihi sana wale wote wanaoniona. Cha kwanza ni wasiwafiche kwanza walemavu, yani kama mimi, kwa sababu mimi sikujua kama nitakuja kufika stage kama hii. Mimi nimeenda VETA 2024, nimeanza mafunzo yangu. Mimi nilikuwa najua tu kuchora kawaida, lakini sasa hivi mimi nachora ramani kutokana na ujuzi ambao niliupata VETA kupitia mwalimu wangu anayeitwa Mwalimu Idrisa Faida. Yeye alinichukulia kama wanafunzi wengine, alinifundisha, alikuwa ananiuliza maswali kama wanafunzi wengine, na mpaka sasa ndio kama hivi nimeshafika.
Na ni majengo ya namna gani? Wewe ndo mtaalamu ama majengo yote mzee unamaliza?
Majengo yote sisi tunachora, ndio.
Lolote linalokuja wewe sema bwana, wewe niambie unataka jengo gani mimi nikudesignia.
Lolote sisi tunafanya. Tuna design, ndio.
Na wanaokutembelea hapa majengo ya aina gani ambao wanakuulizia ama kipi ambacho kitu cha kwanza huwa wanakuambia?
Kwa sasa nilipokuja Sabasaba, waliulizia wengine, waliulizia nyumba tu za kawaida. Japo sasa hivi nasoma, bado sijaingia kazini.
Na malengo yako ukimaliza mafunzo yako haya?
Malengo yangu nikimaliza mafunzo yangu, mi kazi yoyote ambayo ya kuchora ramani mimi nitachora.
Bado nipo kwenye banda hili kubwa la VETA, lakini hapa bado nipo kwenye banda la uendelezaji ujuzi kwa watu wa makundi maalum. Hapa sasa nipo kwa wataalamu wa mafundi wa kuchomelea vyuma. Hapa cheche zinawaka na cheche zinaruka. Nipo na wenyeji wangu wawili. Huyu ambaye unamuona anashughulika hapa na kazi zake ni Mo Musa ama Mohamed Musa, lakini pia pale nipo na Paul Ngunyali. Bwana vipi? Vyuma vinawaka, cheche zinaruka.
Oh, mambo vipi? Vinawaka vibaya mno.
Bwana, wananchi wanakutazama pale. Maonyesho Sabasaba unazungumziaje na hiki ambacho unakifanya ama unakisomea?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Paulo Ngunyali.
Sawa sawa.
Maonyesho Sabasaba ni yanatutambulisha sisi watu wenye makundi maalum kwamba tunaweza, kwa sababu tunaamini mtangazaji hadi leo kuna watu kama sisi wamefungiwa nyumbani na wengine wamekosa fursa za elimu. Kwa hiyo maonyesho Sabasaba yanatutambulisha kwamba inawezekana.
Na watu wa aina gani ambao wanakuja kutembelea mara kwa mara hapa? Kwa sababu kabla tujazungumza alikuja mteja, nimemwona kuna mashine anaitaka.
Hapa wanakuja watu mbalimbali kama wateja, viongozi wakuu, anaweza akadondoka hata bi mkubwa hapa,
Namba moja wa nchi.
tukaongea naye. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali mashuhuri wanadondoka.
Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama hapa.
Unawaambia nini?
Naambia hebu tubadilike, kwa sababu ulemavu sio ugonjwa na wala sio bahati mbaya.